Na somo letu la leo lina kichwa kinachosema unawaza nini juu ya familia yako? Unawaza nini juu ya familia yako na wewe binafsi? Wewe binafsi na familia yako unawaza nini? Na hapo kwenye neno kuwaza nini tunaweza tukalipanua zaidi. Unaona nini? Unaona nini juu ya familia yako? Na kabla sijaenda mbali, naomba nianze na maswali. Maswali haya ya walenge wale mlioko kwenye ndoa. Swali la kwanza, kwa nini umeingia kwenye ndoa na huyo mtu? Kwa nini umeingia kwenye ndoa na huyo mtu? Kwa nini umeolewa au umemuoa huyo? Kwa nini? Lakini swali la pili ni hili. Je, unajivunia kuwa kwenye ndoa au unavumilia kukaa kwenye ndoa? Je, unajivunia kuwa kwenye ndoa au unavumilia kuwa kwenye ndoa? Hebu niongee na wakina mama kidogo. Swali la wakina mama ni hili. Je, unajipendezesha au unapendezeshwa? Unajipendezesha au unapendezeshwa? Pambana na hali yako, uliyapenda mwenyewe. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sikia, ukisoma pamoja nami kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 16, Wakorinto wa kwanza sura ya 16 na ile fungu la 8 na la 9. Veronica, tusomee.
Anasema, lakini nitakaa Efeso
Anasemaje? Lakini nitakaa Efeso hata Pentekosti.
hata Pentekoste, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa
Kwa maana gani? Nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana,
wa kufaa sana, na wapo wengi wanipingao.
na wako wengi wanipingao. Hebu sikia, Paulo anaongea sentensi nzuri sana. Anasema hivi, nitakaa Efeso, nitakaa Pentekosti. Kwa nini anaamua kukaa? Anasema kwa sababu nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa. Nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa. Biblia haisemi nimejifungulia mlango. Biblia inasema nimefunguliwa mlango. Nimefunguliwa mlango. Mlango ni nini? Biblia inaposema mlango, anataka tuelewe nini? Unaweza ukaandika tafasiri zifuatazo. Mlango ni baraka. Mlango ni baraka. Mlango ni mafanikio. Mlango ni mafanikio. Mlango ni amani. Mlango ni amani. Mlango ni furaha. Mlango ni furaha. Mlango ni kukubalika. Mlango ni kukubalika. Mlango ni kupendeka. Mlango ni kupendeka. Ina maana nyingi sana. Inategemea unasoma Biblia katika lugha gani. Lakini wale mnaosoma kama mimi ambao tunasoma lugha tofauti tofauti, utajua maana nyingi kutegemea lugha unazozisoma. Kwa hiyo Paulo anasema hivi, nimefunguliwa mlango mkubwa. Sikiliza saramba. Kama Paulo anasema amefunguliwa mlango mkubwa, kumbe kuna mlango mdogo. Kumbe kuna mlango mdogo. Nami nakuuliza swali, mlango wako uliofunguliwa ni mkubwa au ni mdogo? Hebu sikiliza. Nimefunguliwa mlango. Mlango tuchukue katika neno la baraka au katika maana ya baraka. Nimefunguliwa baraka kubwa. Kwa hiyo kuna baraka ndogo Na kuna baraka kubwa, lakini zote ni baraka. Sikia, nimefunguliwa baraka. Kwa hiyo hata ndoa ulionayo ni baraka, hata watoto ulionao ni baraka. Haijalishi wanakunywa pombe au hawanywi pombe, ni baraka. Na anasema nimefunguliwa mlango. Maana yake ni nini? Hawa watoto hukuwahi kuomba kupata, ulipata kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo sio kwa jitihada zako, bali ni kwa mapenzi ya Baba. Kwa hiyo ni zawadi. Mlango ni zawadi. Hata hiyo ndoa ulionayo, umejikuta tu umeingia kwenye ndoa hiyo, ni Mungu ndiye ametaka ukae na huyo mtu. Mfano mimi Magoti ni Mjita kabisa original, mke wangu ni Mfipa original. Sikuwahi kufikiri ya kwamba nitakuja kuoa Mfipa kwenye maisha yangu. Sikuwahi kufikiri. Hata nilikuwaga sidhani kama Wafipa nako kuna wanawake wazuri. Mimi nikisikia Sumbawanga hivyo, ukisikia Sumbawanga kitu gani kinakuja kwako? Lakini ghafla nikajikuta Mungu ameniletea Mfipa kutoka Sumbawanga. Kwa hiyo Veronica ni mlango ambao Bwana alinifungulia. Sio kama mnaelewa. Ni mlango. Na tulipokutana na Veronica, Mungu akafungua mlango mwingine wa watoto. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo nawe pia kuna mlango umefunguka. Lakini Paulo anasemaje? Nimefunguliwa mlango mkubwa na wa kufaa. Unasikia hiyo? Kwa hiyo Saramba, kama kuna mlango wa kufaa, kuna mlango usiofaa. Unaweza ukapewa kimeo. Na kuna watu wana milango isiyofaa. Yaani ana baraka lakini haifurahii. Ana baraka lakini haifurahii. Magoti unasema kitu gani? Nasema hivi, unadhani watu wote wenye ndoa wanafurahia ndoa zao? Unadhani watu wote wenye watoto wanafurahia watoto wao? Unadhani watu wote wenye ajira wanafurahia ajira zao? Unadhani watu wote wanaofanya biashara wanafurahia biashara zao? Lakini mlango umefunguliwa. Paulo anasema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa. Kama kuna mlango wa kufaa, kuna mlango usiofaa. Sikiliza, nimefunguliwa mlango. Na kama mlango unafunguliwa, nataka niongee na Saramba. Kama mlango unafunguliwa, kuna wakati unafungwa. Nataka unaposoma Biblia yako wewe unafikiria. Na wale ambao ni mara yenu ya kwanza kunisikia, mafundisho yangu mara nyingi yanakutaka ufikiri zaidi. Kama mlango unafunguliwa, kuna wakati unafungwa. Kwa hiyo kama ni baraka, ndio tunasema mlango umefunguliwa. Kuna wakati baraka inaweza ikafungwa. Kuna wakati ndoa inaweza ikafungwa. Kuna wakati watoto wanaweza wakafungwa. Paulo anatuambia nimefunguliwa mlango wa kufaa. Sasa anayefunga mlango, anayefungua mlango ni nani? Hebu sikiliza. Anayefunga mlango au anayefungua mlango ni nani? Kuna muhusika. Kuna muhusika anayehusika kufungua mlango na kuna muhusika anayehusika kufunga mlango. Naomba nikuvuruge kidogo. Ufunuo 3 fungu la 20 linasemaje?
Linasema, tazama nasimama mlangoni nabisha.
Linasemaje? Tazama, nasimama mlangoni nabisha.
Mtu akiisikia sauti yangu
Mtu akisikia sauti yangu
na kuufungua mlango,
na kuufungua mlango, nitaingia kwake,
nitaingia kwake, nami nitakula pamoja na yeye pamoja nami.
nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Sikia, nasimama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti ataufungua, ataufungua, ataufungua. Kwa hiyo swala la kufungua au swala la kutokufungua linajengwa na maamuzi ya mtu aliyeko ndani. Hebu nirudie. Swala la kufungua mlango au kutokufungua mlango inajengwa na maamuzi yaliyoko ndani. Nataka niongee na wanandoa. Uko ndani ya ndoa, mlango wako wa ndoa unaufungua au haufungui mlango wako wa ndoa. Yeye anasimama mlangoni anabisha. Yeye kazi yake ni kubisha. Kazi yako ni kuufungua au kuto kuufungua. Hujanielewa? Kuna watu wako ndani ya kanisa hawako tayari kumfungulia Yesu. Yaani yupo na anamsikia lakini amegoma kumfungulia Yesu. Magoti, tunaongea kitu gani? Ukitaka kujua kuna watu wameshakataa kumfungulia Yesu, angalia wanachokiongea juu ya changamoto zao. Angalia wanachokiwaza juu ya changamoto zao. Angalia wanachokifikiri juu ya changamoto zao. Angalia wanachokiombea wakati wa changamoto zao. Ukitaka kujua huyu mtu amekataa kuufungua mlango au anataka kuufungua mlango, angalia maamuzi anayoyachukua wakati wa shida alizonazo. Kuna watu kabisa anakwambia ni heri niachane na hii ndoa. Ukimwambia kwa nini unaachana na hii ndoa, imenishinda. Magoti, laiti ningejua nisingezaa haya matoto. Laiti ningejua nisingeolewa na mtu kama huyu. Ndio maana kuna mhubiri mmoja aliwahi kuuliza swali, nami Magoti acha niliulize swali. Hivi ikitokea leo Mungu anatangaza huko mbinguni ya kwamba ndoa zote zimefutwa, alafu watu ombeni tena upya kupata wenzi wa maisha, hivi ni nani kati yetu atasema Mungu nipe huyu huyu? Wengine watasema asante Yesu, asante Yesu, nilikuwa nakaa na simba ndani. Na ndio maana watu wengi walioko kwenye ndoa wanavumilia. Watu wengi walioko kwenye ndoa wanavumilia, hawajivunii. Moja ya sababu ni hii, hawajui kufungua mlango. Veronica, tusomee kitabu cha Mithali sura ya 23. Mithali sura ya 23. Mithali sura ya 23 na lile fungu la 7. Mithali sura ya 23 na lile fungu la 7.
Anasema, maana aonavyo nafsini mwake
Anasemaje? Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
ndivyo alivyo. Akuambia, haya, kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja naye.
Akwambiaje? Haya, kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja naye. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Neno aonavyo, neno aonavyo unaweza ukalitafasiri afikirivyo. Afikirivyo. Unafikiriaje juu ya ndoa yako? Unafikiriaje juu ya watoto wako? Uonavyo ndivyo utakavyokuwa. Ufikiriavyo ndivyo itakavyokuwa. Wewe kama ukiona ndoa yako ina mwanaume mzinzi, uwe na hakika maisha yako utayapeleka kama ya mzinzi mzinzi. Kama wewe ukiona una matoto kimeo malevi, hata maombi yako utakuwa unaombea kilevi kilevi. Hujanielewa? Maana aonavyo ndivyo atakavyokuwa, afikiriavyo ndivyo atakavyokuwa. Neno aonavyo, tafasiri nyingine awazavyo. Unawazaje juu ya ndoa yako? We unawazaje juu ya biashara yako? We unawazaje juu ya ajira yako? Unachokiwaza ndicho utakachokipata. Kwa nini? Ulichonacho ni matokeo ya fikra zako. Hujanielewa? Maisha unayoishi ni matokeo ya fikra ulizonazo. Hujanielewa? Hali ya biashara yako ilivyo ni matokeo ya fikra zako, sio matokeo ya elimu yako. Kuna watu mna elimu sawa, lakini maisha yenu ni tofauti. Kuna watu mnafanya kazi katika level moja, lakini maisha yenu ni tofauti. Wote ni walimu, mnapokea mshahara unaofanana, lakini kuna mwalimu mwenye gari, kuna mwalimu mwenye baiskeli. Sijui kama mnanielewa. Umri sawa, wote mna miaka 55, lakini huyu ana nyumba, huyu amepanga. Afikiriavyo mtu ndivyo atakavyokuwa. Maisha yako ni matokeo ya fikra zako. Maisha yako ni matokeo ya fikra zako.
Na fikra zako ni mawazo, fikra zako ni mtazamo. Na zile fikra, sikia salama, zile fikra ndio zinazotengeneza msimamo wa maisha ya mtu. Na zile fikra ndizo zinazotengeneza maamuzi ya mtu. Naomba nirudi kwenye familia. Unawazaje juu ya ndoa yako? Unaionaje ndoa yako? Unawaonaje watoto wako? Hivi wewe watoto wako ukiwaona waga unaona nini? Unaona nini kwa watoto wako? Je, unaona hao watoto wanaangamia au wanaokolewa? Je, unaona hao watoto watakuwa na maisha mazuri au watapotea? Unavyoitazama ndoa yako, unapomtazama mwenzi wako wa maisha, wewe unaona nini? Unaona nini kwenye ndoa yako? Je, unaona hii ndoa inakatika au hii ndoa inaenda kuunganishwa? Sikiliza vizuri. Fikra zinajengwa na akili. Fikra zinajengwa na akili. Shetani akitaka kuharibu fikra zako, anaharibu akili zako. Shetani akitaka kuharibu msimamo wako, anaharibu akili zako. Na shetani akishavuruga akili zako, anavuruga mawazo yako. Na akishavuruga mawazo yako, anavuruga priorities zako. Priorities ni vipaumbele. Anavuruga vipaumbele vyako. Na akishavuruga vipaumbele vyako, amevuruga maisha yako. Ndio maana si kila mwenye ndoa ana maisha. Si kila mwenye biashara ana biashara. Si kila mfanyakazi ni mfanyakazi. Kuna wengine wanaenda tu ili watu waone naye pia waga anaenda kazini. Lakini no happiness. Hakuna furaha yoyote. Kuna mwingine tu anakuja kanisani na mme wake na mke wake, lakini ndoa haipo. Wengine wanakuja tu. Tena wengine mpaka wanatumia hata majina ya waume zao. Lakini hakuna hiyo kitu. Hakuna kitu kama hicho. Msione watu wametulia hapa, kuna watu wana majanga kweli kweli. Ndio maana mimi siku hizi mzee Saramba simwambii mtu asilale. Namwambia mtu hata kanisani alale. Yawezekana mwenzako usiku hajalala. Alikuwa anapigwa ngumi tu. Usiku kucha amepigwa ngumi tu. Sasa amekuja nyumbani kwa Bwana, hakuna ngumi, acha apumzike mwenzako. Kwa kweli ukiona mtu amelala nikiwa nahubiri, yani mpepe kabisa, mwambie rest in Jesus Lord. Unajua tumechomoka, unajua tumekusanyishwa hapa, lakini hatujui tumetokea wapi. Kuna mwingine usiku anali mwanaume lilevi linarudi saa 7 za usiku na limeshampa masharti, usilale mpaka nimefika. Na mama wa watu yuko hapa, Jumamosi aliambiwa wanawake mwe mnatii waume zenu, na mwanaume ameshamwambia usilale mpaka nifike. Kwa hiyo ametulia. Magoti alisema tuwatii waume zetu, acha nitulie mpaka afike saa 7. Na saa 7 akifika, sio ya kwamba analala moja kwa moja, anaanza na maneno. Mama anarushiwa maneno mpaka saa 9. Mama anajigusa kidogo, ameamka, anakuja kanisani, anaanza kuuchapa. Bado unasema muamshe, muamshe, muamshe. Hujui kikombe chake. Jamani, kwani maana ya sabato nini? Pumziko. Rest mama. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hebu sikia. Shetani anavuruga akili. Turudi Edeni kidogo. Veronica, tusomee kitabu cha Wakorinto. Labda ndipo watu wataelewa. Soma pamoja nami Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 11. Wakorinto wa pili sura ya 11 na lile fungu la 3. Wakorinto wa pili sura ya 11 na lile fungu la 3.
Anasema,
Anasemaje?
lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa
Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake,
kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu,
asije akawaharibu fikra zenu,
mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo.
mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Shetani akiharibu fikra yako, unaacha unyofu wa Kristo. Hujanielewa? Shetani akiharibu fikra zako, unaacha kusudi la Mungu kwenye ndoa yako. Shetani akiharibu fikra zako, ule unyofu uliokuwa nao wa Kristo kwa watoto wako unaondoka. Shetani akimharibu mtoto wako fikra, hata ukimwambia chochote hakusikii wala hakuelewi. Shetani alichokifanya pale Eden, aliharibu fikra ya mwanadamu. Alipoharibu tu fikra ya mwanadamu, mwanadamu akasahau yote ambayo Mungu alikuwa amemwazia mazuri. Shetani anachokifanya ni kuharibu fikra za watu. Mtu akishavurugwa fikra au akishavurugwa akili, ameshavurugwa kila kitu. Na maandiko yanatuambiaje? Anavyofikiria mtu ndivyo atakavyokuwa. Kwa hiyo shetani akitaka kutengeneza maisha anayoyataka ndani yako, anaharibu akili zako. Anaharibu akili zako. Saramba. Jamani mnisamee namtaja Saramba, nimemzoea. Saramba, hujawahi kukutana na mtu anakunywa pombe kabisa, ni mlevi, anakunywa pombe, alafu anamwambia mtoto wake, mwanangu usinywe pombe ni mbaya, usinywe pombe ni mbaya. Yeye mwenyewe anakunywa pombe, lakini anamwambia mtoto wangu, hii kitu usiipende, sio nzuri, hii kitu sio nzuri, niletee tatu, niletee tatu, niletee nne, niletee tano. Alafu anamwambia mtoto wake sio nzuri, sio nzuri. Kitu sio kizuri, lakini anakipenda. Shetani akivuruga akili, hautapata thamani ya ndoa yako, hautaiona thamani ya ndoa yako, hautaona thamani ya mwenzi wako, hautaona thamani ya watoto wako. Shetani akivuruga akili. Haujanielewa? Sikia, Mungu alipotengeneza ndoa, alitaka watu waifurahie ndoa, alitaka watu wajivunie ndoa, alitaka watu wawe na amani kwenye ndoa zao. Sasa angalia, shetani akajua nikiacha hivi waendelee hawa watu nitapata tabu sana. Kwa hiyo acha nivuruge akili. Na akajua kabisa nikimkamata mwanamke nimekamata mwanaume. Kwa hiyo shetani hakwenda kwa mwanaume, akaenda kwa mwanamke. Si unajua mwanamke ana uwezo mkubwa wa kushawishi na kubembeleza. Shetani anajua ya kwamba nikitaka kuvuruga fikra ya mwanaume nianze na mwanamke kwanza. Kwa hiyo akaenda kwa Hawa, akamkuta Eva yuko ndani ya bustani. Sasa sijui Eva alikuwa anafanya nini pale bustanini. Yawezekana kama mama ka watu kalikuwa kanamwagilia maua. Yawezekana mama wa watu alikuwa anapalilia majani. Mi Magoti sijui, labda wanathiolojia watanisaidia. Akafika pale Saramba, unajua ni vile tu Biblia imeandika kwa ufupi, lakini shetani tu hakwenda haya kula tunda. Hakwenda kienyeji hivyo. Alianza na story, ameongea vizuri rafiki. Alianza Eva. Alianza, ni vile Biblia haijaweka Magoti nachomekea ya kwangu. Eva, unasikia na ka Eva, yani sheti. Usidhani alisema shetani. Unajua wakina mama, si mnajua? Jamani Eva, Eva umependeza. Na uzuri unachangia. Akaanza hapo, wakaanza wakabebana, wakabebana, wakabebana. Hatimaye shetani akaweza kuvuruga akili. Akaweza kuvuruga akili. Alipovuruga akili ya Eva, shetani akaondoka. Eva akaenda akavuruga na ya Adamu. Akili zao hazijavurugika. Mungu alipokuwa akiingia kwenye bustani, Adamu na Eva walikuwa wanamkimbilia Mungu. Akili zao zilipovurugika, Mungu anaingia kwenye bustani, Adamu na Eva wanamkimbia Mungu. Hujanielewa? Haujai kuona kuna Mkristo anamwamini mganga wa kienyeji kuliko mchungaji wake? Mmesikia nilichokiongea? Hiyo ni akili imevurugika. Hujai kuona Wakristo vipaumbele vyenu vimeharibika? Hebu nikuulize swali, kati ya ibada na hera kitu gani cha kwanza kwako? Kati ya hera na ibada, kipi unakiheshimu sasa hivi? Mnajifanya nyewe Wakristo sana. Acheni mambo yenu bwana. Kazini unafika saa ngapi?
Kanisani unafika saa ngapi? Wapi ambapo unalazimishwa kuzima simu kati ya kanisani na kazini? Hujanielewa? Msijifanye nyinyi wa kiroho. Sasa hivi hapo umekaa, unajifanya unasikiliza injili. Yaani pastor unahubiria watu ambao akili zilishaharibika. Sikiliza. Hapo ulipo unajifanya umekaa hapo hapo. Na siku hizi mmejifanya ni wa kiwango, hata Biblia zenu ziko kwenye simu. Haya, tuendelee. Hapo ukiwa unasoma fungu, mara message inaingia papa, ile pesa yako milioni 10, yule mwenye hizo hela amefika Rock City Mall. Kwa hiyo njoo kabla ya saa 8 mchana uchukue hela zote, kwa sababu mwenye hela anaenda Dar es Salaam saa 9. Ukichelewa utazipata mwezi wa 10. Hebu nikuulize, huyo mtu unaweza ukamjibu ya kwamba usinisumbue niko kwenye ibada? Au utasema salama, niangalie na Biblia yangu hapa, nimepata shida kidogo. Unaenda wapi? Tulia, nakuja, nakuja. Kama hata una gari unaweza ukaiacha ukaramba bodaboda. Tena na mwingine akajifariji Mungu amejibu maombi. Hujanielewa? Akili ikivurugwa, mfumo wa maisha unaharibika. Na shetani alivuruga akili. Alipovuruga akili ya mwanadamu pale Eden, mwanadamu hakuona mlango wa Mungu tena. Mwanadamu akaona fursa ya shetani. Nataka nikupe mifano kwenye Biblia ya mwanadamu kabla akili haijavurugika na mwanadamu baada ya akili kuvurugika. Alafu sasa ujipime na wewe. Je, akili yako imeshavurugika au haijavurugika? Sikiliza, nasoma mafungu yale yale lakini katika tafasiri tofauti. Haya, mfano wa kwanza. Huu mfano wa kwanza weka kule kabla akili haijavurugwa. Weka upande ule kabla akili haijavurugwa. Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili fungu la 15. Mwanzo sura ya pili fungu la 15. Soma.
Anasema Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu
Anasemaje? Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu
akamweka katika bustani ya Eden
akamuweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
ailime na kuitunza.
Hapo ni kabla akili haijavurugwa. Unanisikia salama? Kabla akili haijavurugwa, mwanadamu alifurahia kilimo. Hujanielewa? Kabla akili haijavurugwa, mwanadamu alikuwa anapata matokeo mazuri kwenye kilimo. Hujanielewa? Na hatuoni mahali popote, hatuoni mahali popote Mungu anamwambia utalima kwa jasho. Kabla akili haijavurugwa, hakuna neno kulima kwa jasho, bali ni kutunza na kulima. Hujanielewa? Wakati huo Adamu na Eva wanashiriki wote kabla akili haijavurugwa. Wakati huo Adamu na Eva wote wanafurahia swala la kilimo kabla akili haijavurugwa. Tuangalie mfano wa akili ilipovurugwa. Akili ilipovurugwa, Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3 fungu la 17 mpaka la 19. Mwanzo sura ya 3 fungu la 17 mpaka la 19.
Anasema akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
Anasemaje? Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema
ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale,
usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako,
ardhi imelaaniwa kwa ajili yako,
kwa uchungu utakula mazao yake
kwa uchungu utakula mazao yake.
siku zote za maisha yako.
Hebu sikiliza, kabla akili haijavurugwa, ardhi ina baraka. Akili ilipovurugwa, ardhi hiyo hiyo ina laana. Kabla akili haijavurugwa, mke wako ni bebi. Akili ikivurugwa, mke wako ni mama Mwajuma au mama watoto. Hujanielewa? Kabla akili haijavurugwa, mke wako unamtandikia hata na kitanda. Unaambia mpenzi, leo umechoka, acha nikusaidie kutandika kitanda. Akili ikivurugwa, tandika haraka haraka nilale.
Kitanda hicho hicho kabla akili haijavurugwa mnafurahia. Kitanda hicho hicho baada ya akili kuvurugwa, kitanda kina ugomvi. Nyumba hiyo hiyo kabla akili haijavurugwa, nyumba yetu. Nyumba hiyo hiyo akili ikivurugwa, nyumba yangu. Usinisumbue kwenye nyumba yangu. Ardhi hiyo hiyo kabla akili haijavurugwa, ardhi ni nzuri. Ardhi hiyo hiyo akili ilipovurugwa, ardhi inalaaniwa. Hujanielewa? Hebu nikuulize swali. Mume wako kabla hajakuoa alikuwa anakufanyia nini? Na sasa hivi anakufanyia nini? Wakati ule ananyonga baiskeli kwenda kijijini kwenu kukutafuta, alikuwa na uwezo wa kutoka hapa mpaka Kiabakari. Lakini leo umepata matatizo, hataki hata kunyanyua mguu kukupeleka hata stendi, japokuwa unaenda we mwenyewe. Akili imevurugwa shosti. Akili imevurugwa na tatizo liko hapa. Nimemwona rafiki yangu Labani. Tatizo liko hapa. Tatizo ni kwamba Wakristo wengi tunapokutana na matatizo ya ndoa, wengi hatujui chanzo cha matatizo, wengi tunahangaika na matokeo ya matatizo. Moja ya chanzo cha matatizo ya ndoa ni shetani kuvuruga akili ya mwenzi wako. Akishaivuruga akili, kila kitu kinaharibika. Haujanielewa. Niruhusu nikupe mfano wa pili. Mwanzo sura ya 5 fungu la kwanza na la pili, kabla akili haijavurugwa.
Anasema, hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
Anasemaje? Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
Siku ile Mungu alipomuumba mtu,
Siku ile Mungu alipomuumba mtu,
kwa sura ya Mungu alimfanya,
kwa sura ya Mungu alimfanya,
mwanamume na mwanamke aliwaumba,
mwanaume na mwanamke aliwaumba, akawabariki,
akawabariki, akawaita jina lao Adamu,
akawaita jina lao Adamu.
siku ile walipoumbwa.
Siku ile walipoumbwa. Hujanielewa. Siku ile alipowaumba aliwaita jina lao Adamu. Hakuita jina lake, aliwaita jina lao Adamu. Mwanamke aliitwa Adamu na mwanaume aliitwa Adamu. Kabla akili hazijavurugwa, wote waliitwa Adamu. Nanyi mnajua maana ya jina. Jina ni nini? Jina ni nafasi. Jina ni mamlaka. Jina ni cheo. Jina ni utambulisho. Kwa hiyo wote walitambulishwa katika umoja, wote walibarikiwa katika umoja, wote walifurahi kwa pamoja, wote walikuwa na amani ya pamoja. Mama ana amani, baba ana amani, baba ana baraka, mama ana baraka. Wote waliitwa Adamu siku ile, wote waliitwa Adamu. Sikia, kabla akili haijavurugika, wote mtakuwa na furaha. Kabla akili haijaharibika, wote mtakuwa na jina moja, wote mtakuwa na jina moja, wote mtakuwa na baraka zinazofanana. Kiwanja hiki hautasema kiwanja changu, utasema kiwanja chetu. Hautasema watoto wangu, utasema watoto wetu. Hautasema nyumba yangu, utasema nyumba yetu. Kabla akili hazijavurugika. Akili zilipovurugika, kitu gani kilitokea? Mwanzo sura ya 3 fungu la 20. Mwanzo sura ya 3 fungu la 20.
Anasema, Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa,
Anasemaje? Adamu akamuita mke wake jina Hawa,
kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai.
kwa kuwa yeye ndiye mama yao wote walio hai. Sikia, yeye Mungu akawaita Adamu. Akili zilipovurugika, Adamu akamwambia, wewe jina la Adamu ni la kwangu, la kwako ni Eva. Mimi niachie Adamu, wewe utabaki kuwa Eva. Akili zikivurugika, mme wako atakutengenezea majina yasiyo ya kwako. Mke wako atakutengenezea majina yasiyo ya kwako.
Utajikuta mwanamke anaanza kukuita majina ambayo sio ya kwako. Akili ikivurugika, Adamu anamwambia wewe Eva, mimi Adamu, wewe Eva, mimi Adamu, shamba la kwangu, nyumba ya kwako, vikombe ni vya kwako, makochi ni ya kwangu. Akili ikivurugika, kila kitu kinavurugika. Na kuna ndoa ziko hapa za watu ambao shetani ameshavuruga akili zao. Nikuulize swali, mpenzi wako alikuwa anakuita jina gani kabla hajakuoa? Alikuwa amekusevuje? Leo amekusevuje kwenye simu? Hujaelewa? Wale ambao kwenye simu zenu mna ile program inaitwa True Caller. Ile inaitwa True Caller ambayo mtu akikupigia hata kama hujasevu jina, jina linatokea la mtu. Huwa kuna wakati mimi nikipigiwa simu naona mtu ameseviwa jina, mpaka unasema hili jina ameseviwa na nani? Ye, unaona kabisa jina la ajabu kabisa, mwanamke msumbufu. Ni vile waume zenu simu zao zina password. Leo jaribu kujipigia uone ndipo utasema mayawe. Hujaelewa. Sikia, mpenzi wako anakutambulisha kwa jina gani? Sikia, hata hapa kanisani tukiita wanaume watano hapa, tutajua mwanaume ambaye akili imevurugika na akili ambaye haijavurugika. Tuseme kila mtu sasa, ita mke wako kwa jina fulani. Yaani tukiita hapa pastor, sitaki unipe hiyo ruhusa, ila siku ikitokea unipe hiyo ruhusa, nitaita hapa wanaume watano, alafu niseme muite mpenzi wako. Na ukimuita jina ambalo hajalizoea, mkitoka tu hapo nje anakuambia hey, ni vile watu walikuwepo tu. Ndio maana umeniita hivyo leo. Sikia, shetani akivuruga akili, hata mtoto wako utamuita majina yasiyo ya kwake. Hata mtoto wako utamuita katika majina yasiyokuwa ya kwake. Hujanielewa? Siku moja Yesu alikuwa anaenda Yeriko. Wakati anaenda Yeriko, akamuona mtoza ushuru mmoja amekaa juu ya mti anaitwa Zakayo. Yesu akamuita kwa jina, Zakayo, shuka. Wokovu umefika nyumbani kwako. Leo mimi ni mgeni nyumbani kwako. Wale ambao akili zao zimevurugika wakaanza, hey, anaendaje kwa mtu mbaya kama huyo? Anaendaje kwa mtu mbaya kama huyo? Yesu akili yake haijavurugika. Anajua ya kwamba huyu mtu hata kama ni mbaya, bado mimi nitakufa kwa ajili yake. Na siku moja atakuwa mtu mzuri. Siku moja atafaa. Nami nataka nikwambie, hata kama mtoto wako ni mbaya kiasi gani, muite jina litakalomtambulisha mbele ya safari yake. Hata kama mme wako anafanya mambo mabaya kiasi gani, usianze kumwambia hey, haya baba michepuko umeingia sasa na makelele zako, nakwambia utafia huko na michepuko, na mimi utaniacha jinsi nilivyo, utakufa mwenyewe, angalia ndevu zake kama mchicha wa kiangazi wewe. Jamani, Bwana asifiwe. Sikiliza mtoto wa Mungu, mwanamke yeyote ambaye akili yake haijavurugika atamtambulisha Yesu kwa mme wake hata kama ana matatizo. Mwanaume yeyote ambaye akili yake haijavurugika atamtambulisha Yesu kwa mke wake hata kama mke wake ana matatizo. Hujanielewa? Nataka unielewe. Hivi unadhani wale wapelelezi walioingia kwa Rahabu, unadhani hawakujua ya kwamba wameingia kwenye nyumba ya kahaba? Hivi unadhani hawakujua? Hivi Saramba, nyumba ya kahaba ukiingia utaitambua hata kama hujaambiwa? Unajua kahaba, uzuri kahaba huwa hajifichi. Ukimwona tu unajua huyu ni kahaba. Wale wapelelezi walijua kabisa hapa tumeingia kwenye nyumba ya kahaba. Lakini kasome Biblia yako Saramba, hakuna mahali popote walisema sasa tumeingia kwenye nyumba ya kahaba tutunze basi we kahaba. Hakuna. Wanaomjua Mungu hawataji majina ya ovyo kwa watu. Hata kama huyo mtu ni wa ovyo. Hata kama huyo mtu ni wa ovyo, hutasikia wanataja majina ya ovyo. Hata kuna mwanamke mmoja kwenye Biblia alikuwa anaitwa Abigaili. Kasome Biblia yako vizuri.
Abigaili aliolewa na mwanaume mpumbavu, alikuwa anaitwa Nabali, ni mpumbavu. Lakini tunamuona Abigaili anakimbia kwa Daudi, hasemi ya kwamba Daudi mpumbavu wangu, anasema Nabali mme wangu, jina lake ni sawasawa na upumbavu wake. Lakini hakutaja ya kwamba huyu mme wangu ni mpumbavu. Alianza kutambulisha heshima yake. Hujanielewa? Akili ikivurugika, kila kitu kinavurugika. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa. Shetani alipovuruga akili ya mwanadamu, mwanadamu hakuona tena wema wa Mungu. Mwanadamu aliona vile ambavyo havistahili. Haujanielewa? Mfano wa tatu, akili ikiwa haijavurugika, kabla akili haijavurugika. Veronica, tusomee Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili fungu la 25. Mwanzo sura ya pili fungu la 25.
Anasema,
Kabla akili haijavurugika, anasemaje?
nao walikuwa uchi wote wawili,
Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe,
Adamu na mkewe, wala hawakuona haya.
wala hawakuona haya. Kabla akili haijavurugika, wote wana udhaifu. Hakuna yeyote anayetaja udhaifu wa mwenzake. Akili kabla haijavurugika, hakuna mtu atasema huyu mume mbaya, huyu mke mbaya. Wote wako uchi, hakuna anayeona. Akili ilipovurugika, kitu gani kikatokea? Oh, natamani somo hili. Mwanzo 3 fungu la 7. Mwanzo 3 fungu la 7. Mwanzo 3 na utasoma fungu la 10. Mwanzo 3 fungu la 7 utaruka mpaka la 10. Sema.
Anasema, wakafumbuliwa macho wote wawili,
Anasemaje Vero? Wakafumbuliwa macho wote wawili,
wakajijua kuwa wa uchi,
wakajijua kuwa wako uchi,
wakashona majani ya mtini,
wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo.
wakajifanyia nguo. Fungu la 10.
Fungu la 10 nasemaje?
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini,
Akasemaje? Nalisikia sauti yako bustanini,
nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi,
kwa kuwa mimi niko uchi, nikaogopa, nikajificha.
nikajificha.
Hebu sikiliza, kabla akili hazijavurugika, wote wako uchi, wanadunda tu. Hakuna mtu atamwambia mwenzake hey, hujavaa nguo. Hakuna mtu atamwambia mwenzake hey, hujavaa nguo. Wote wako uchi, wanatembea, wanafanya shughuli zao, wanacheka. Hakuna hata mmoja atakayemwambia mwenzake uko uchi. Akili zikivurugika. Na nataka kabla sijakwambia hapo Saramba, wakiwa uchi, wako uchi, wakimsikia Mungu wanamkimbilia. Wako uchi, wako uchi. Sasa uchi naweza tukasema ni udhaifu, ni maovu. Kabla akili hazijavurugika, utamkimbilia Mungu hata kama uko uchi. Wewe na mwenzi wako mtakuja kanisani hata kama mnasemwa vibaya. Mtashirikiana hata kama una mwanaume kimeo. Utaficha mabaya yake yote na utayapeleka msalabani. Kama akili hazijavurugika, hautaficha mambo yote ulionayo, bali yote utayakimbiza kwa Yesu. Lakini hautamtenga mtu huyo, utaendelea kutembea naye hata kama wote mko uchi. Hata kama wote mko uchi. Na mimi nataka nikwambie Saramba, wewe unayesema mwenzi wako ni mbaya, hata wewe hauna uzuri hata mdogo. Wote ni wabaya. Yaani wote sisi hapa, jumlisha Magoti anayewahubiria leo, ni wadhambi. Wote sisi ni wadhambi. Yaani tofauti yetu ni moja tu Saramba. Kuna wadhambi wanaohubiri, kuna wadhambi wanaosikiliza. Kuna wadhambi wanaoimba kwaya, kuna wadhambi wanaosema amina. Kuna wadhambi tunapenda kufunga tai ya damu ya mzee, kuna wadhambi wanapenda kufunga tai kama ya mzee Manyerere. Lakini wote ni wadhambi. Sasa unaposema mwenzako, jamani Magoti, mimi kwa kweli hii ndio imenishinda, wewe mwenyewe ndio umeshindikana kwanza. Yaani wewe ndio umeshindikana kwanza. Sasa kishindikano mwenzako akakupiku. Ila wote tuko uchi. Tuwe kama Adamu na Eva, wote wako uchi lakini wanamfurahia Bwana. Sikiliza, kitu gani kikatokea? Walipotenda dhambi tu, Walipovurugwa akili ndipo sasa uko uchi nawe uko uchi, uko uchi nawe uko uchi, uko uchi nawe uko. Sasa ndio wakaanza kuona. Ukiona kwenye ndoa mwenzako anaonaona mabaya yako sana, amevurugwa akili. Yeye hataki kujiona yeye. Kila siku tuhuma ni kwako tu. Yaani wewe mwanaume wewe utanimaliza. Wewe ndio umeshammaliza kabla hajakumaliza. Nachotaka kuongea ni hiki. Kabla akili hazijavurugika, Adam na wote walikuwa uchi, lakini walikuwa wanamkumbatia Mungu. Wako uchi wanamkumbatia Mungu. Akili zilipovurugika, wamejishonea nguo zao, lakini bado wanajificha. Sio kama umenielewa ninachokiongea. Yaani wamejishonea nguo, wanajifanya kuficha udhaifu wao, na bado wanajificha. Na bado wanajificha. Hawataki kuona uso wa Mungu. Nataka nikwambie, haya ni moja ya matatizo kwenye ndoa za watu wengi. Mfano mwingine wa akili kabla haijavurugika na akili ikiwa imevurugika. Hesabu sura ya 13 fungu la kwanza na la pili, alafu utasoma 32 na 33. Soma.
Anasema, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia,
Anasemaje? Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu
tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani
ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani ni wapayo wana wa Israeli.
niwapayo wana wa Israeli. Katika kabila ya baba zao mtamtuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao.
Katika kabila ya baba zao mtamtuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao. 32.
32.
Naam.
Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya
Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya
ya ile nchi walioipeleleza.
ya ile nchi walioipeleleza.
Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake
Wakasemaje? Ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza
ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa,
ni nchi inayowala watu wanayokaa,
na watu wote tuliowaona ndani yake
na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno.
ni watu warefu mno. Kisha huko tuliowaona Wanefili wana wa Anak waliotoka kwa hao Wanefili,
Kisha huko tuliona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili,
tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanga,
tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi,
nao ndivyo walivyotuona sisi.
nao ndivyo walivyotuona sisi. Akili ikisha vurugika utakuwa unaongea uongo ambao hata hauna mantiki. Hujanielewa. Mungu anawaambia watu, mwende mkapeleleze nchi. Watu wameondoka, wameenda kupeleleza nchi na wamekaa huko siku 40. Wanaipeleleza nchi, wanaipeleleza nchi ya Kanaani. Walipokuwa wanarudi, angalia hawa watu 10 wanamwambia Musa, wakapeleka habari mbaya. Akili ikishavurugika, wewe utakuwa ni mtu wa mabaya tu. Hujanielewa? Kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, akili yako ikivurugika, hautaona jema, utaona mabaya tu. Wewe utakuwa ni mtu wa mabaya tu. Kila kitu ni mabaya tu. Kila mhubiri unayekutana naye humwelezi mazuri ya ndoa yako, unamweleza mabaya ya ndoa yako. Kila mchungaji utakayekuja hapa Nyakato, wewe utakuwa kila siku unamshirikisha mabaya tu. Yaani pastor, mimi kwa kweli hapana. Kwa kweli pastor, ni mama tu ndo alinilazimisha kuolewa. Nimeshaombea na wachungaji wengi lakini ndoa imeshindikana. Pastor, tamka neno moja mimi nifanye maamuzi. Mabaya tu. Mabaya tu. Mtoto wako ukimuona ni mabaya tu. Kila kitu wewe unaona katika ubaya tu. Akili ikivurugika, hawa watu wameenda kupeleleza nchi, kuleta habari nzuri, wanaleta habari mbaya. Ndicho walichokiona, ndicho walichokiwaza. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa. Ukiona mabaya kwa mme wako utaongea mabaya yake. Ukiwaza mabaya ya mke wako utakuwa ndio unayaongea hayo tu. Kila siku vocha yako itakuwa inaisha kwa kushare mambo mabaya. Na kuna watu ni wataalamu wa kushirikisha wenzao mabaya wanaoyapitia. Jamani, hivi nikuulize swali, huyu mme hata kama ni chapombe haletiga mboga nyumbani? Si uongee hata uzuri wake wa kuleta mboga. Mwambie Magoti, kwa kweli na mme mlevi lakini analetaga mboga. Muombe siku moja aache ulevi. Lakini Magoti, mimi ndio nimepata hasara. Dada zangu wengine wameolewa hata na wazuri. Mimi unamuuliza hiyo gauni aliyekununulia ni nani?
Ni huyu huyu mlevi mwenzangu. Jamani, hauna zuri lake. Yaani hauna zuri lake. Huyo mtoto anayekupatia maumivu ya moyo hana jambo zuri. Pale ofisini kwako, huyu bosi ambaye anakuumiza kichwa hajawahi kukutendea jambo zuri hata moja. Hujanielewa? Ukivurugika akili hautaona wema, utaona mabaya tu. Yaani shetani akivuruga akili hautaona jambo zuri. Hawa watu wakaona ubaya. Nchi ni nzuri. Unajua Saramba ile nchi ilikuwa ni nzuri sana. Walienda kuipeleleza, ilikuwa ina maziwa na asali, ilikuwa ina rutuba, lakini hawa jamaa hawajaona hayo yote. Wanamwambia Musa, he, kwa kweli Musa, ile nchi ina majitu. Yaani wenyewe wameona majitu tu. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa. Usikubali shetani achezee akili zako. Ukishavurugwa akili utakuwa ni mtu wa kujihisi tu katika ubaya. Joshua na Kalebu wanasema nchi ni nzuri, nchi ni nzuri. Bwana akitufurahisha, Bwana akifurahi, tutaichukua nchi hiyo. Hawa watu mliowaona sio kitu kwetu. Hawa watu sio kitu kwetu. Hiyo pombe ya mme wako sio kitu. Huo ulevi wa mme wako sio kitu. Bwana akifurahi, mme wako atakuwa mzee wa kanisa. Mtoto wako, hiyo tabia ya kutokataa shule sio kitu. Yaani usipate jambo lolote la kutoa mahusiano yako na Mungu. Usikubali chochote kiondoe nafasi ulionayo mbele za Mungu wako. Joshua na Kalebu wakasema sio kitu, sisi tunaye Mungu. Tena anasema ule utukufu waliokuwa nao wameshaondolewa. Nami nakutia moyo masaa haya, usiogope. Hakuna kinachoshindikana kwa Mungu wetu. Simama katika mpango wa Mungu ndani yako. Ishi sawasawa na Mungu anavyotaka. Waza sawasawa na Mungu anavyotaka. Fikiria sawasawa na mapenzi ya Mungu. Jitengenezee amani moyoni mwako. Jitamkie maneno ya kwamba Mungu, hukunipa mwanamke wa bahati mbaya, hukunipa mwanaume wa bahati mbaya, hukunipa watoto wa bahati mbaya. Wote hawa ni zawadi. Tamka kama Paulo anavyosema, nimefunguliwa mlango wa kufaa sana. Hata kama wako wengi wanipingao, lakini nitakaa hapa. Hata kama wako wengi wanaonipinga, lakini sitatoka hapa. Jitamkie maneno mazuri. Mtamkie mwenzi wako maneno mazuri. Watamkie watoto wako yaliyo mazuri. Rafiki yangu, upendo unaondoa mabaya. Mungu atubariki sana.